Katikati mwa viunga vya jiji la London nchini Uingereza mnamo mwaka 1887 alizaliwa kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Edward Mordake. Kijana huyu alizaliwa akiwa na maajabu yake, kwani wakati anazaliwa alikuwa na sura mbili, yaani sura ya mbele ambayo kila mmoja anayo pamoja na sura nyingine kama hiyo iliyokuwa nyuma kisogoni. Sura hii ya nyuma ilikuwa inaweza kulia, ilikuwa inaweza kucheka na muda mwingine ilikuwa ikimnong'oneza mambo ya ajabu nyakati za usiku, hali iliyompelekea kijana Edward kuwasihi sana madaktari waiondoe sura hiyo. Habari zake zilianza kuenea sana nchini humo mwaka 1895 akiwa kijana mdogo wa miaka 8 tu, na alikuwa akijulikana sana kama mtu mwenye pacha wa kishetani na wengine wakimuita mtu mwenye sura ya kishetani. Na kutokana na ugumu wa madaktari kuiondoa sura hiyo, Edward hakuweza kutimiza azma yake ya kuiondoa sura hiyo na ilibidi aendelee tu kubaki nayo maisha yake yote. Baada ya muda, uvumilivu ulimshinda kwa sababu sura hiyo ilikuwa ikimtisha zaidi. Usiku inaweza kuanza kulia huku ikinong'ona vitu vya ajabu. Inaweza kuanza kucheka, na kutokana na hali hiyo ilimtisha zaidi Edward na kuona maisha yake yamekuwa magumu sana na hakuwa na msaada wowote wa kuidhibiti sura hiyo ya ajabu. Baada ya kuona vitisho vimezidi, mwaka 1910 akiwa na umri wa miaka 23 tu, Edward aliamua kunywa sumu na kufa kabisa, huku akiacha ujumbe uliosomeka kuwa hata kama yeye amefariki, basi uso wake huo wa nyuma uondolewe kabla ya kuzikwa, ili usije ukaendelea kunong'ona na kumtisha zaidi hata atakapokuwa kaburini amezikwa. Basi ulikuwa nami Tarrus Federico, na kusihi usisahau kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram @tarrustz_2025. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Tarrus TV. Nikusihi uwe nami wakati ujao. Chao.